Swali la nne, bembea ya maisha. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea mpaka na digrii yake, ingawa bahati ya ajira hijamfungulia mlango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwitika, akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Tusome sehemu hiyo. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vile vile ungenielewa. Swali la kwanza, fafanua jinsi wahusika wa jinsia moja na mzungumziwa katika muktadha huu walivyojenga maudhui ya uwajibikaji katika tamthilia. Kwa hivyo nani mzungumziwa, nani anaambiwa maneno haya? Huyu anaambiwa ni Neema, anaambiwa na nani? Buju mumewe. Kwa hivyo tusomee sehemu hiyo. 28.
Kwa mkazo, wewe sema yako na ya kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi. Utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazoipangia ni maamuzi yako. Wewe ni kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayoyafaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba upya. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi naelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukasomesha Asna mpaka ana digrii yake ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwitika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vilevile ungenielewa. Neema, haya, yote yamenielea.
Kwa hivyo umeambiwa ufafanue jinsi wahusika wa jinsia moja na mzungumziwa. Kwa hivyo ni jinsia ya kike katika muktadha huu walivyojenga maudhui ya uwajibikaji. Kuwajibika ni kutekeleza wajibu, kufanya unavyostahili. Kwa hivyo tunazungumzia jinsi wahusika wa jinsia ya kike walivyowajibika. Neema kujitwika mzigo wa kumpeleka Sara hospitali. Kwa hivyo kila hoja ilikuwa alama moja. Neema anashughulikia masomo ya mwanawe. Neema ana jukumu la kuwatembelea wazazi vijijini. Na tunaona anamtembelea Sara na babake nani? Naona. Neema aliweza kuishi na wanuna wake kama vile Asna na kuwasomesha. Neema ana bidii ya kufanya kazi kwa ujira. Hata tunaelezwa hivyo na Buju. Sara aliwajibika kuwatunza na kuwalea wanawe. Anawatunza Neema, Asna na Salome. Sara alijitwika mzigo wa kuwa mke wa Yona, kumlinda kama mumewe. Sara aliweza kuwapa wasia kwa wanawe kila mara katika maisha yao. Kila mara aliwapa nini? Mawaidha, mwelekeo wa maisha. Kwa mfano anamwambia Asna ni vizuri afanye nini? Aolewe. Dina aliwajibika kwa kumsaidia Sara wakati alipokuwa mgonjwa. Pia tunaona kuwa Dina alijitwika uwajibikaji katika ulezi kwa kumtengenezea Kiwa, mwanawe Kiwa chakula. Asna aliweza kushirikiana na Neema katika matibabu ya Sara.
Kwa mfano tunaona akienda hospitali kumwangalia Sara, si ndio? Na hata wakati baada ya Sara kutoka hospitali anakuja pale kwake kwa sababu hawezi akaenda kule kwa nani? Kwa Neema kuishi kule. Bella ni mfanyikazi aliyekuwa na bidii, mlezi mwema kwa Lemi. Tunaona kuwa anawajibika katika kazi yake. Swali la pili, eleza maudhui tatu yanayochimuzwa katika mdokezo huu. Maudhui ambayo yanajitokeza kule kuchimuza katika dondoo hilo. Ni maudhui gani? Kwanza kuna ajira, si ndio? Buju anasema nini kuhusu mshahara? Tusomee sentensi hiyo ambapo anasema kuhusu mshahara ambao ni ujira. Ajira na mshahara.
Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi naelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi.
Kwa hivyo wanafanya kazi mahali ambapo wamepata ajira, lakini ujira, yani ule mshahara ni mdogo sana kwa sababu mahitaji ni nini? Ni mengi. Pia kuna ndoa, changamoto katika ndoa au majukumu ya wanandoa. Kama alivyosema majukumu ni mengi, na pia tunaona kuna katika ndoa kuna kule kutoelewana kuhusu mshahara kati ya nani? Ya Buju na Neema. Pia kuna maudhui ya elimu. Buju anasema amemsaidia Neema kumsomesha nani? Salome shule ya upili na pia nini? Chuo kikuu, si ndio? Na pia kuna elimu pale kwa sababu tunaona kuwa au tutaipeleka katika ukarimu au utu. Lakini elimu pia iko pale ambapo tumeambiwa kuwa Salome alipata nini? First class. Pia kuna ukarimu. Ukarimu ni pale ambapo anamsomesha nani? Anamsomesha Salome na pia anamsomesha Asna. Ukarimu pia unaonekana kwa sababu kuna wafadhili ambao wanamfadhili nani? Salome. Salome anafadhiliwa kusoma nchi za nje, si ndio? Soma sentensi hiyo. Unanyamaza hivi kwamba ni kama anazungumza peke yangu.
Kwa bahati nzuri masomo yamemvutika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo.
Ameenda ng'ambo kuendeleza masomo. Hata ukarimu na utu unajitokeza pale kwa sababu aliishi naye. Wanamsomesha na bado wakaishi na nini? Naye. Tatu, eleza mbinu sita za kimtindo katika muktadha huu. Mbinu za kimtindo unaeleza tamathali zote za usemi na nilikueleza hivyo. Kwanza kuna utohozi, degree, si ndio? Imetokana na degree. Kuna tashhisi au uaishaji, kule kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za binadamu. Tunaambiwa ajira haijamfungulia mlango. Ajira haiwezi ikafungua mlango, binadamu ndiye anafungua. Yaani hapa ilikuwa na maana kuwa hajapata nini? Ajira. Kuna nahau, fungulia mlango, maana kuwa hajapata. Kuchanganya ndimi, kuna first class, wengi waliandika. Kuna taswira, na hapa taswira ni ile picha unapata baada ya kusoma kazi ya fasihi, unapata kwenye akili. Na taswira ambayo iko hapa ni taswira mwendo, kwenda kuendeleza masomo. Unaona ameenda ameendeleza masomo. Kuna nidaa, ungenielewa. Na lazima ili nikupe ile alama ya nidaa, lazima ukiandika ungenielewa, lazima uweke ile alama hisi pale mwishoni.